Tukiwa tunasherehekea hii miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, lipo swali ambalo nadhani baadhi watakuwa wanajiuliza na wengine wanatamani kujua hivi huu uhuru, tunaposema miaka 60 ya uhuru, yani ama tunapozungumzia uhuru wa Tanganyika, uhuru wa Tanganyika ni nini na kwa nini kila inapofika tarehe hii 9 Disemba tunasherehekea ama tunaadhimisha nini maana ya uhuru wa Tanganyika? Karibu.
Ni kweli, asante. Ni swali zuri kwa sababu wengi vijana walioko sasa hivi pamoja hata na wazee wengine ambao wana umri wa miaka 65, kwa sababu uhuru ulipokuja watu wa miaka 5 walikuwa hawajajielewa.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo ukijumlisha inakuwa 65.
Ndio.
Bado hawaelewi vizuri kwa nini uhuru, kwa nini watu wanafurahia, kwa nini wanasherehekea.
Mm.
Niseme tu kwamba wakati wa ukoloni nchi ilikuwa kwenye rehani, yaani nchi tuliishi kama wageni ndani ya nchi yetu. Kuna hoteli zingine, hoteli wanazokula wazungu, wewe Mwafrika huruhusiwi kuingia.
Na ziko hapa nchini?
Hapa hapa ndani.
Mhm.
Kuna barabara zingine hupiti wewe Mswahili, Mwafrika wingi hupiti.
Mm.
Pia mashamba makubwa waliishi walikuwa nayo wazungu.
Mhm.
Sisi wa Afrika kazi yetu ni vibarua, tulikuwa tunafanya vibarua kwa wazungu kwenye taifa letu, na akipita mzungu yoyote tu unaambiwa unapaswa kusimama attention, yani ni mkubwa yoyote, hata kama ni mtoto.
Kwenye taifa lenu. Mhm. Mm.
Haiwezekani.
Mambo haya, hayo mambo unayozungumzia binafsi niliwahi kuona kwenye movie ile ya Kunta Kinte, kama kuna mtu aliwahi kufuatilia.
Mm.
Hayo mambo unayosema hapa yalikuwa yanatokea Tanganyika miaka hiyo kabla ya kupata uhuru. Sasa tuendelee.
Yeah, ndio mimi niliona, nilishuhudia. Kwa hiyo tulifanya kazi kama watumwa ndani ya nchi yetu.
Mhm.
Kwa hiyo sasa tulipokuwa tumetafuta uhuru, kwa kweli Nyerere kama tunavyosema alikuwa ni mwalimu, lakini wazee waliokuwa wameona hii shida, wanaotaka uhuru kwenye tano, walienda kumwomba aje aongoze, kwa sababu waliona vision yake, alikuwa na vipaji. Kwa hiyo na yeye alipokuja akawa na haraka sana ya kutaka huo uhuru. Na wazungu kwa sababu ilikuwa ni territory sio colony, walikuwa wameambiwa hawa Tanzania watakapopata akili basi wapeni nchi yao wajitawale.
Mm.
Kwa hiyo ndio waliwaita Nyerere na Marealle huko UNO, United Nations, na kuulizwa kama kweli mko tayari kupata uhuru.
Mhm. Uhuru.
Maana Nyerere alikuwa wa chief na Marealle alikuwa wa chief.
Mm.
Kwa hiyo waliona ni watu ambao wanaweza kuongozi.
Mm. Mhm.
Marealle alisema tunahitaji miaka 20
Mhm.
ili tuweze kujitawala. Nyerere alisema tunataka sasa hivi.
Mhm.
We want now. Tena tumechelewa. Tupe uhuru wetu. Kwa hiyo Nyerere akawa amekubaliwa kwa maelezo yake kule United Nations, na akarudi sasa kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kupata uhuru wetu.
Mhm.
Na aliporudi kweli walishirikiana na wale wazee waliokuwepo na wakina Kawawa walikuwepo, Kambona ambao sasa hivi wameshatangulia mbele ya haki, kujitahidi na kuzunguka nchi nzima. Wakati huo nikiwa middle school, Kibosho Middle School, kuzunguka nchi nzima na kushawishi watu na kuwaelimisha watu nini maana ya uhuru. Watu walikuwa hawaamini kwamba kweli huyu mkoloni anaweza akatuachia tena ikawa ni mali yetu, mashamba yakawa ni mali yetu.
Mm.
Walikuwa hawaamini, lakini kweli siku ikafikia hiyo siku ya uhuru, tukaambiwa sasa wamekubali tuwe huru. Na kwa hiyo nadhani ilikuwa siku ya Ijumaa au Jumamosi tarehe 9 wakati huo. Kwa hiyo bendera ya mzungu ya Tanganyika kwa upande wa ukoloni ya wazungu ikashuka, tukapandisha bendera yetu ya Tanganyika inayoonyesha sura yetu kama Watanganyika wakati huo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana jamani, ndugu zangu wa Tanzania, unapozungumza uhuru, yani walipo watu waambia uhuru uhuru, basi watu, maana kwanza ulikuwa uruhusiwi kwenda kila mahali.
Mhm.
Huwezi kutoka tu kijijini kwako unasema naenda Dar es Salaam.
Bwana naenda Dar es Salaam kwa mjomba.
Hauwezi. Hakuna, hakuna. Hakuna. Hiyo yote imetokea baada ya uhuru. Kwa hiyo watu wajue tu kabisa kwamba wakati ule kabla ya uhuru tuliishi kama watumwa ndani ya nchi yetu.
Yani mimi naona hiyo ni zaidi ya utumwa kwa sababu yani sasa mimi nina mjomba yangu, na bibi yangu, au pengine haya mambo ya kazi, nataka niende nikafanye kazi mkoa wa Mwanza, nataka nikapate elimu pengine Iringa. Yani sasa yani napangiwa.
Uruhusiwi.
Aisee.
Kwa hiyo ni katika nchi
Na ni katika nchi yako mwenyewe.
Jamani.
Lakini mgeni aliyokuja katika nchi yako akipita hata barabarani inabidi usimame umpishe
yako.
Yani amekuwa kama
na umnyenyekee na umtumikie.
Ndio. Ndio.
Naise ilikuwa mbaya sana, ilikuwa mbaya. Sasa walikuwa wanatumia vigezo gani kwa kusema kwamba bado hamna uwezo wa kujitawala, wa kujisimamia mpaka wao wakaishika nchi, lakini sasa kwenye maana huko ambapo kwenye kuongoza yani ilikuwa ni kama manyanyaso. Walikuwa wanatumia vigezo gani?
Yeah, umeuliza swali zuri. Unajua wakati huo wazungu waliamua kucolonize nchi za Kiafrika. Wafaransa wakachukua sana upande wa Kongo, wapi magharibi. Waingereza wakachukua upande huu, yani iwe mali yao, iwe koloni yao. Kwa hiyo na walipigana vita kwa ajili ya kuwasiliana hiyo. Walipigana vita. Vita kuu ya kwanza, vita kuu ya pili, yote ni katika kutafuta makoloni ya kutawala. Kama vile Kenya ilikuwa koloni. Kenya ilikuwa Kenya koloni.
Ndio.
Sasa walipokuja Tanzania, Tanganyika wakati huo, ikawa vita vilipiganwa sana. Wakafika mahali wakasema tuache kupigana vita. Sisi Tanganyika tuiache. Wewe Mwingereza isimamie. Kwa hiyo Tanganyika haikuwa koloni.
Na yani hapo kabla hujaendelea, hivi vita vilikuwa vinapiganwa na kina nani? Watanganyika pamoja na wale Waingereza ama Waingereza wanapiga?
Au Waingereza wenyewe wazungu walikuwa wanapigana na wazungu, lakini wanatupiganisha sisi.
Aha. Okay.
Hata babu yangu walienda kituo chao kilikuwa Rombo. Wanakuchukua, wanakamata vijana kwenda kupigana vita.
Okay.
Upande mwingine wa Faransa, upande mwingine wa Waingereza, upande mwingine wanapigania.
Yaani wao wenyewe wanachokozana, lakini wanaokwenda kupambana ule ugomvi ambao wameanzisha wao ni Watanganyika sasa.
Kwamba atakayeshinda ndio anachukua.
Okay. Ha.
Sijui nitoe mfano gani?
Yani kwa mfano tuchukulie.
Unaweza kuwa vijana wanatafuta msichana fulani.
Ndio. Yani mfano Jay anamtaka Mariam na Gwamaka naye anamtaka Mariam.
Sasa watu wanapigania namna ya kupata.
Sasa hapo mwenye kisu kikali ndio atakayekula nyama.
Exactly. Sasa kwa Kenya walifaulu na sehemu nyingine nyingi walifaulu, lakini kwa Tanzania, Tanganyika wakati huo
Ndio.
vita viliendelea sana, wakasema basi amani tumpe Mwingereza asimamie hawa wajitawale wenyewe, watakapopata uwezo wajitawale wenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tulipopata uwezo ndio tukamtumia Nyerere kwa kuomba huo uhuru. Kwa hiyo kwa kweli niseme ndugu zangu wa Tanzania, uhuru ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kuenzi. Haikuwa jambo rahisi, haikuwa jambo rahisi kabisa. Na hata wazungu hakuamini kwamba itakuwa hivyo. Yaani Mwingereza anateremsha bendera yake usiku wa saa 6, inapanda ya kwetu, analia machozi, mchozi unamtoka hivi. Wazungu hawapendi kuachia Afrika, wazungu hawapendi kuachia Tanzania kama ilivyo. Wanaona ni nchi ya neema. Manchi yao mengine yana ubaridi sana, mengine yako hivi, wengine yani hawana nchi ambayo ni nzuri kama hii ya kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo kuachia nchi hii wanaona kama ni shida.
Sawa sawa.
Alafu utawala wanapenda sana utawala, maana kitawala nchi yako inakuwa sio ya kwako tena, ni ya
Inakuwa ni ya kwake.
Inakuwa kwa wake.
kwao. Ehe. Kwa hiyo tulipopata uhuru ndio tukaanza kuchukua yale mashamba tukawarudisha kwao, tukaanza kuruhusu sasa watu waweze kwenda, kama unataka kwenda Dar es Salaam au unataka, tukasema tukajenga na tukaweka na kwenye katiba kwamba mtu anaruhusiwa kutembea popote, ni huru, ni Mtanzania huru, mradi asivunje sheria, anaweza kuoa yoyote, hakuna ubaguzi wowote.
Anaruhusiwa kumuoa yeyote.
Hata ukitaka kuoa huyo mzungu sawa, eh? Na Zanzibar walitangaza kabisa, marehemu Karume alisema kabisa, jamani, mimi nikisikia mtu Maarabu hapa anatakiwa kuolewa na Mswahili, akikataa anakamatwa.
Sawa sawa. Ili kuleta ule umoja.
Ilitangazwa ili kuleta ule umoja, na huo umoja ulikuwa mzuri, tumeendelea nao, na Nyerere akaondoa ukabila, wale walikuwa wametenganisha wale wazungu, kuweka makabila mengi
Mm. Mhm. Ndio. Mm.
kuwasapoti machifu.
Mhm.
Kwa hiyo tukawa bado tuko ndani ya nchi yetu, lakini tunapiganishwa.
Mhm. Kuna kitu hapo umezungumza pengine kwamba uwepo wa machifu, ambapo ukienda katika mikoa mbalimbali kuna uwepo wa machifu tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana uwepo huu wa machifu ilikuwa ni maslahi kwa yule mzungu ambaye alikuwa ameitawala Tanganyika, lengo kuona haya makabila yanapambana yenyewe kwa wenyewe, ilhali wote ni Watanganyika.
Ndio wagawanye ili watawale vizuri. Kuna methali inasema kwamba wagawane ili watawale vizuri.
Mm. Watawale vizuri.
Wagawe kwanza. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni faida kwa wazungu.
Sawa sawa.
Sasa tulipopata uhuru tukasema hakuna, tulikuwa makabila ya 120.
Mhm.
Nyerere akasema hapana, tuwe na kabila moja linaloitwa Tanzania na lugha moja inayoitwa Kiswahili.
Mm. Ndio. Ambayo ni Kiswahili.
Kwa hiyo tukaanza sasa kuliona hilo, tukaanza sasa kushirikiana. Sasa Mchaga anaweza kwenda mpaka Mtwara, akirudi anarudi na msichana tayari ameoa.
Ni kweli. Mhm, kaoa Makonde.
Wakati huo kabla hapo ilikuwa haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani. Mm.
Unaenda wapi bana? Kila mmoja alikuwa ni mgomvi wa mwenzake kwa wakati huo. Lakini sasa baada ya uhuru tukawa ni huru, na kama vile tunapozungumza sasa hivi hapa kwenye studio tuko tofauti, lakini hatuoni ule utofauti wetu.
Mm. Ni kweli, na hata tukiangaliana hapa kila mtu ukimuuliza katokea wapi, yani tunakuta namna ambavyo uhuru umeturahisishia mambo na tumekutana sote kwa pamoja.
Kwanza hata hujui hilo, unaangalia tu unaona kwamba huyu ni mwenzangu, ni Mtanzania mwenzangu, mpaka tumekuwa wamoja kama hivi.
Ni kweli.
Ni kazi kubwa sana.
Mhm.
Mungu aendelee kuibariki kama anavyoibariki.
Hebu tuangalie tofauti kidogo ya vijana wa miaka ile ya wakati Tanganyika ina vijana hawa wa sasa hivi ambao wameukuta huu uhuru na wamelikuta taifa hili linaitwa Tanzania baada ya muungano sasa wa Tanganyika na Zanzibar. Tuangalie tofauti yake vijana hawa na wale, tofauti yao ni nini?
Vijana wale wa zamani walikuwa wanajikomba kwa wazungu.
Mhm. Mm.
Ili uweze kupata pesa.
Okay.
Wanajikomba kwa wazungu.
Aha.
Lazima mzungu akupende. Yaani mzungu akikupenda unasikia raha.
Ili sasa uishi maisha yale ambayo
Na wakati huo hawajibidishi sana kwenye kufanya kazi. Utafanya kazi gani? Kazi ni kwenda kufanya kazi kwa mzungu, kwenye mashamba ya wazungu, kuwa manamba huko.
mm. Mm. Ndio.
Lakini vijana wa sasa wamejikuta sasa wako kwenye uhuru.
Mhm.
Kwa hiyo hawajui machungu yale ya uhuru, na wanasikia tu kuambiwa kwamba tusherekee uhuru.
Mhm.
Na mimi kupitia redio yako naomba uhuru, sherehe za uhuru ziendelee daima na milele, kwa sababu kazi hiyo ilikuwa ni kubwa ya kukomboa nchi yetu na kukomboa wenyewe.
Na milele. Mhm.
Yaani nchi tayari haikuwa ya kwetu, japokuwa ilikuwa ya kwetu.
Mhm. Mm.
Unakomboa nchi yetu na kukomboa watu wetu kwenye utumwa. Sasa tunafanya kazi yetu wenyewe, tunaendelea wenyewe. Yeah. Sasa tulipoanza hiyo kuendelea wenyewe, ndio Nyerere akatuleta katika umoja katika miaka hiyo. Mwaka 64 akaweza kuleta mambo ya kuungana na Zanzibar.
Mhm.
Akataka muungano, sio Zanzibar tu, Nyerere alitaka muungano Afrika nzima.
Mm.
Akaanza kusaidia nchi zingine zipate uhuru. Nchi kama Msumbiji, kwa Chissano huko, kama huko Kongo, kama Kenya, wote walipata uhuru baada ya sisi kupata uhuru, lakini kwa bidii ya Mwalimu.
Kupata uhuru.
Mwalimu alikuwa anasema kwamba hatuwezi kuwa huru kamili kama majirani zetu hawajakuwa huru.
Ben Pol anakuambia jikubali. Mimi naamini kabisa wale wazee wetu ambao leo wamefanya tunasherehekea na kuadhimisha hii miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika walijikubali na wakajua nafasi yao, wakasema hata Tunataka tujisimamie wenyewe, tunataka tujitawale wenyewe, ama tunataka tujiongoze wenyewe.
Kwa walijikubali.
Kwa hiyo walijikubali. Kwa hiyo sasa na wewe una kila sababu ya kujikubali.
Tuko live pia kupitia EA katika sherehe hizi za maadhimisho ya kitaifa ya uhuru, na wakati huo pia unategea sikio kupitia Mamamia ya EastAfricaRadio. Sasa wakati Yusta umezungumza, wazee walijikubali, na ndio maana leo tunasherehekea na kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika.
Naam. Ndio. Naam.
Kuna mkanganyiko hapo. Kuna watu hawaelewi unaposema miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, wengine wanasema miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Yaani hapo kuna tofauti gani? Kumeleta mkanganyiko na nimeona kuna majibizano pia kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Mzee
Mwaka 61 huo. Mwaka 64 tuliungana Tanganyika na Unguja.
Mwaka 64.
Tuliunganisha Tanganyika na Unguja. Na kuunganisha Tanganyika na Unguja ndo tukapata Tanzania.
Ndio.
Na kulikuwa na ushindani namna ya kupata hilo jina moja linalounganisha Tanganyika na Unguja, Zanzibar.
Huo ushindani ulikuwaje?
Kwa hiyo huo ushindani, kuna kijana mmoja wa Kihindi alishinda akasema TAN kwa Tanganyika na Z Zania kwa Zanzibar. Kwa hiyo ikapatikana Tanzania.
Okay. Kwa alitohoa huku kwenye Tanganyika na Zanzibar.
Na Zanzibar.
Na Zanzibar.
Okay.
Kwa hiyo akapata hilo jina na watu wajue kabisa Tanzania maanake ni Zanzibar na Tanganyika.
Sawa sawa.
Hata wanapotafuta sijui tujitenganishe wakati walishazaliwa ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo Tanganyika na Zanzibar ndio ikawa Tanzania toka miaka 64 ikawa ni nchi moja ambayo tunaendelea nao mpaka sasa hivi. Hiyo ilikuwa ni juhudi za Mwalimu na TANU kuhakikisha kwamba kwanza tunakuwa wamoja katika Afrika Mashariki, alafu baadaye tuwe wamoja katika Afrika nzima. Ilikuwa malengo yake. Lakini kwanza alianza kutafuta namna ya kuunganisha Watanganyika, Watanzania wenyewe, kuondoa yale makabila, akawaunganisha. Alafu akasema utofauti wa dini. Watu zamani walikuwa wanapigana, wanadini Waislamu walikuwa wanaenda kuwapiga Wakristo na Wakristo wanaenda kuwapiga Waislamu.
Ndio.
Akasema no, nchi yangu haina dini na kila mtu anaweza kuamini dini anayoitaka. Lakini aliposema namna hiyo wengine walishangaa sana. Lakini akasema ni kweli, wewe una dini yako, wewe kana dini yako.
Sawa sawa.
Sasa sio dini ya serikali. Nchi zingine za Ulaya kuna Christian countries ambazo wameweka dini kama ndio utawala.
Ndio.
Lakini kwa yeye akasema hapana, hilo litaleta vurugu.
Sawa sawa.
Na mpaka leo kukawa hakuna udini na hakuna ukabila.
Udini hakuna hapa.
Ndio.
Huo ni ushindi mkubwa sana vijana wangu, kwamba hilo kuliondoa, Wakenya wameshindwa kuliondoa, Waganda wameshindwa kuliondoa, lakini wanapigania sana waweze kuliondoa ili wafanane na sisi.
Na ukifika Kenya hata utaona msikilizaji, katika kipindi cha uchaguzi Kenya, yani wale hao marais, yani mambo yanaenda kwa makabila, Wakikuyu sijui hawa wengine wanaitwa wanani, Wajaruo, yani mambo yanakwenda kiukabila tofauti na sisi. Sasa kwa hiyo hapa la msingi watu wajue kwamba hii miaka 60 ni ya uhuru wa Tanganyika, miaka 60 ya uhuru wa Tanzania.
Ni ya Tanganyika ambayo imezaa Tanzania. Hamna tofauti ya Tanganyika na Tanzania. Hamna tofauti. Kwa sababu ni kiasi cha miaka mitatu tu, mwaka wa 4 ndio tumeungana.
Sawa sawa. Ukaja muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ikazaliwa Tanzania. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni uhuru wa Tanganyika.
Sawa sawa.
Lakini kwa ujumla Tanganyika ndio Zanzibar hiyo hiyo, ndio Tanzania hiyo hiyo. Kwa hiyo sasa maendeleo yakaja sasa kwa pamoja wa Tanzania tukiwa tunafanya kazi pamoja na Wazanzibari wakiwa sasa ni Watanzania.
Ni kweli.
Kama unavyoelewa hata katiba nani, tunatumia katiba moja, tunatumia pesa moja, tunatumia karibu kila kitu. Sisi na Wazanzibari ni pamoja. Hata ukienda nchi za nje unasema mimi ni Mtanzania, huwezi kusema mimi ni Mtanganyika tena, wala huwezi kusema mimi ni Mzanzibari.
Mimi ni Mzanzibari.
Passport yako imeandikwa Tanzania, haijaandikwa Tanganyika wala Tanzania, wala Zanzibar.
Wala Zanzibar.
Kwa hiyo tujue tu kwamba ni umoja ambao umoja huo wametufanyia hawa wazee wetu. Kubwa zaidi waliona kwamba lazima tunyanyuke kiuchumi.
Ndio.
Kiuchumi tulianza sasa kufanya kazi kwa pamoja katika ujamaa na nini ili kuweza kuzalisha zaidi na kuongeza uchumi wetu katika taifa ambalo sasa ni taifa mpya. Na wale wazungu walitupa miaka 10 kwamba tutaona katika hiyo miaka 10 mtafanya nini baada ya kutupa ule uhuru.
Ndio.
Kwa hiyo katika ile miaka 10 tulifanya mambo mengi sana. Mazao kilimo kiliendelea na tukawa tunauza mazao yetu vizuri na tukapata pesa. Ilipofika miaka 10 kwenye miaka ya 71 wazungu wakachukia mafanikio yale. Walichukia yale mafanikio yetu, wakatuwekea vikwazo vya uchumi. Kwa hiyo wakawa hanunui tena mazao yetu. Tulikuwa na mazao makuu: katani, pamba, kahawa na tobacco.
Na ambao ndo unakutana yale mashamba ya mkonge ukiwa unakwenda huko.
Sasa tulikuwa tunapeleka kule tunapata pesa za kigeni, inakuwa sasa ni katika kuendeleza nchi.
Sawa sawa.
Lakini sasa wakakataa kununua,
Ili mradi tu kutufanya kuwa katika hali ngumu ya kiuchumi.
kutudumaza. Tulipeleka katani yetu nakumbuka, kati ya hiyo miaka ya 71 kwenda kuuza huko tulikuwa katika soko la dunia. Ilipofika tu meli nzima wakasema hatununui tena, tushalima, tumeshapakia kwenye meli
Yaani baada ya mzigo kufika, mmeshafanya kusafirisha mpaka kule.
mpaka kule, wakasema tununui, rudisheni. Sasa gharama kurudisha hela tunapata wapi?
Hapo.
Hatuna. Tukawaambia basi tupeni, yani mwageni, throw it away. Wakasema hatutaki, ni uchafuzi wa mazingira, mrudishe kwenu. Kwa hiyo ikabidi tupatikane hela nyingine turudishe. Kwa hiyo ikawa ni shida. Kahawa yetu ilikuwa inapata soko, ilikuwa inaleta karibu 50% ya kipato. Dawa ya kahawa tunapata kwao.
Ndio.
Walituletea dawa inaitwa CBD. Ile dawa iliunguza kahawa yote. Kwa hiyo tukawa hatuna kitu cha kufanya,
Ndio.
sababu Nyerere alikataa masharti ya IMF
Chuki. Ndio.
na World Bank kwamba masharti yao yalikuwa ni magumu ya kutubana zaidi sisi.
Sawa sawa.
Sasa akamwambia tutakuonesha, lazima utakubali tu. Utakula nini?
Tutakuwekea vikwazo mpaka mwenyewe.
Na kweli ilipofika miaka ya 77 kukawa hakuna sukari dukani, kukawa hakuna hata chakula hamna, sabuni ya kufua hakuna, sabuni ya kuoga hakuna. Kweli kweli kabisa.
Sasa hali si ilikuwa mbaya sana.
Hali ilikuwa mbaya sana. Sido ikawa inajaribu kutengeneza sabuni za magadi, kwa sababu hata na hizo sabuni za magadi nakumbuka kulikuwa na pipa moja niliona la magadi soda na ni caustic soda. Tulipofungua ndani yake inaandika imetoka Italy, lakini aliyetuletea ni Mchina baada ya kuona kununua kule, alafu anatuletea.
Ndio.
Wale hawatuuzii sisi, hawatupi sisi, na hata tukiwa nayo hela
Hawauzi.
hawauzi. Sasa kwenye miaka ya 78 wakatuletea vita vya Idi Amin na Tanzania. Sasa hapo mambo yakawa magumu zaidi.
Kwa sababu kama yani mpo katika hali ya njaa, hakuna vyakula, halafu inakuja vita, yani njaa plus vita ni hatari zaidi.
Hatari zaidi. Tukapigana vile vita, lakini walichochea hao wazungu hao. Sasa miaka ya 80 Nyerere akatumia busara.
Sawa sawa.
Akasema, sikiliza, mimi sitaki kugeuka. Niseme nikigeuka nitakuwa jiwe. Na mimi sitaki kuwa jiwe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuwe rais, tuchukue rais mwingine atawale, lakini tumruhusu akubaliane na hao watu. Mimi sitaweza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Ili kidogo kuondoa huu ugumu uliopo.
maana sasa watu wangekufa njaa.
Ni kweli.
Kwa hiyo wakamwambia Mwinyi atawale kwa masharti ya kukubaliana nao wale wazungu, kukubaliana na World Bank, kukubaliana na IMF.
Kwa hiyo makubaliano ni pamoja na kushusha thamani ya pesa yetu, na wakaanza sasa kutuletea vitu, ndio akaitwa Mzee Ruksa. Watu hawajui maana ya Mzee Ruksa.
Oh, kwa hiyo sasa kumbe hili jina la Mzee Ruksa chanzo chake ni hicho kwamba kukubaliana na World Bank pamoja na IMF ili mambo yaende vizuri na nafuu ipate kupatikana sasa kwa wananchi.
Mambo yaende vizuri. Watu wakiwa na hela zao wanaenda baa wananunua makreti ya bia mpaka au wanaweka hela kwenye soksi.
Ni kweli wanaona Mzee Ruksa ameachia pesa sasa. Aisee.
Sasa watu ukienda dukani sasa unapata redio, hata redio tu ya kusikiliza ulikuwa upate dukani.
Ndio. Kwa sababu kama unakosa sukari utapata wapi redio?
Hauwezi kupata.
Inakuwa ni ngumu.
Kwa hiyo hamna vitu vikaanza kuja madukani, sabuni, viwanda vya sabuni vikaanza kufanya kazi, raw material tukawa tunaletewa sabuni zile za Sido zikawa sasa zinapotea, zinakuja sabuni za kweli ambazo hizi unazoziona sasa hivi madukani.
Ndio.
Kwa hiyo hali hiyo ilitokea just kwa sababu ya kutusuppress, ya kutufanya sisi tuumie, tuendelee kuwataka wao.
Sawa sawa.
Sasa baada ya kufanya hivyo, ruksa hiyo kutokea, tukaanza kutafuta namna ya kujenga uchumi, lakini utajenga chini ya utawala wao sasa, utawala wa kifedha.
Sawa sawa. Kwa vigezo ambavyo yeye anakupa.
Jinsi wanavyotaka wao, sisi tunafuata, sisi tuna.
Ndio ambavyo
Kwa hiyo tayari wakarudi kwenye kututawala kiuchumi.
tena.
Wakarudi kwenye kututawala kiuchumi, lakini walienda mbali zaidi, wakatutawala kisiasa. Nikupe mfano mmoja tu mdogo wa kisiasa namna gani. Yona alipata waziri wa fedha.
Ndio.
Ukishapata waziri wa fedha lazima ukajieleze kule ili wakupe hela. Kitu hata kama unataka kutengeneza barabara, hautengenezi barabara hiyo bila wale wazungu kukubali.
Mpaka uende ukajieleze. Aisee, mbaya sana ilikuwa.
Kwa hiyo Yona alipokwenda kule United Nations kwenda kuomba baadhi ya fedha, akaambiwa kwani wewe ni Msuya? Akasema hapana, Msuya sasa hana waziri, mimi ndio waziri.
Ndio.
Wakamwambia hapana, Msuya aje hapa ndio tutamsikiliza, wewe rudi, sio wewe.
Sio wewe. Du.
Hiyo live hiyo.
Kwa hiyo yani kumbe haya mambo ya connection haya ukiangalia yani hivi vitu vilikuwepo kwa sababu tayari waziri niona, alafu bado ile connection ya Msuya inayo nguvu.
Kwa hiyo ikabidi serikali ya Tanzania imrudishie Msuya uwaziri ili aende kuongea nao wale waachie hela.
Waziri. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli.
Nataka nitoe hiyo point moja tu. Ni pamoja, ni moja tu, ni pamoja na mambo mengi mengine. Unaona hata hii vyama vingi.
Ndio.
Fine. Vyama vingi vilikuja kwa ushauri wao pia wazungu, na chini ya Jaji Nyalali alizunguka nchi nzima akitafuta ni asilimia ngapi wanataka vyama vingi.
Ndio.
Katika kuzunguka nchi nzima akapata 20%
Wanaotaka vyama vingi.
wanataka vyama vingi, 80% hawataki.
Ikawaje sasa? Nini kilifuata?
Nyerere akatumia busara, akasema jamani, huu mtego huu ni mtego.
Utatunasa wenyewe.
Kwa hiyo hata hawa 20 ni watu kama watakwama huko mbele ya safari, mbele ya safari, lakini utaratibu ni kwamba ilikuwa tuache kukubali, kwa sababu 80% nzima ilikataa.
Twendeni na vyama vingi. Sawa sawa. Kulingana na muda, kwa kumalizia, mzee wetu Thomas Ngawaiya, na msikilizaji ujue kwamba huyu ni mbunge mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sasa hivi ni mwenyekiti mtendaji kutoka Taasisi ya Utawala Bora na Maendeleo. Sasa tunamalizia miaka 60 hii ya uhuru wa Tanganyika, tunaona namna hali ilivyo. Hebu twende kwenye utofauti wa kiuchumi wa sasa hivi. Je, bado hakuna mtu anatushikilia hapa kwamba bwana nakupa fungu hili lakini nataka ufanye hiki?
Ya, kwa kweli muda ni mfupi, lakini lazima tujue kwamba uchumi wetu uliporejea chini ya mikono yao, Wakati tulipoona kwamba wanatutawala kisiasa na kiuchumi, ndo akaingia JPM ambaye aliweza kuishi katika tawala zote tatu nne.
Ndio.
Akaingia akiwa amejipanga kwamba kama hawa wanakusanya kodi alafu wanakuja kutusaidia, basi wacha watu wetu wenyewe wakusanye kodi ya kwao na tulinde rasilimali yetu tufanye wenyewe. Hii Stiegler's Gorge ambayo ni umeme wa kulisha Tanzania nzima, tulishaomba kwa wazungu wakakataa kujenga.
Sawa sawa. Ndio.
JPM akakubali akasema tutajenga kwa hela zetu, na ikaanza. Kwa kweli ni jambo gumu.
Sawa sawa. Ni kweli.
Kwa hiyo tukaanza sasa kujitegemea katika vitu vingi.
Akabana kwanza mafuta, petroli nini, ndio kwenye hela nyingi, na kwa hela nchi ikawa inajazwa hela ina tunanunua mandege nini.
Mhm.
Wale wazungu pia wameona hapa huyu bwana huyu anaenda spidi, si ndivyo sivyo.
Hapa mwenzangu. Mhm. Ndio.
Makenikia hayo unafahamu, tukazuia nini, mikataba mibovu tukaivunja.
Eh. Sawa sawa.
Hakuogopa chochote yule baba.
Mm.
Lakini yule baba alikumbuka kina Patrick Lumumba, akakumbuka kina Machel wa Msumbiji walivyouawa.
Ndio. Mm.
Kwa yule baba akasema hapana, nitakaa tu hapa nyumbani. Watu hawakuelewa. Kwa nini aendi Ulaya?
Mm. Kwa nini aendi Ulaya?
Kwa nini aendi nani?
Wasije akaogopa wenzangu wasije wakani assassinate huko nikienda.
Lakini walikufa viongozi watano marais.
Ndio. Mm.
Akawa haendi, lakini akafanikiwa.
Sawa sawa.
Tulifanikiwa asilimia zaidi ya 80.
Sawa sawa.
Mungu amweke mahali pema. Kwa kweli ndio hapo tunapotembelea sasa hivi.
Mm.
Na huyu rais wetu
Ndio.
kweli watu walisema ni mwanamke, lakini ni mwanamke wa shoka.
Mm. Sawa sawa.
Ni mwanamke wa shoka, amekubali kuchukua yale mazuri ya Rais JPM, akachukua yale mazuri ya Mkapa, mazuri ya Kikwete, mazuri ya Nyerere, mazuri ya Mwinyi, akachanganya na akili zake.
JPM ya Kikwete anakwenda nayo. Mhm.
Tunakwenda vizuri sana na huyu mama, na naona Mungu amjalie, lakini awe macho sana, hao watu wasiingieingie, awe macho sana.
Amin. Sawa sawa.
Anavyofanya sasa hivi ni vizuri, na wanawake wameshika hatamu sasa hivi.
Mm. Ndio.
Tuna karibu asilimia 40 sasa hivi katika utawala wa Tanzania kwa wanawake ambao wanafanya vizuri.
Mm.
Tuna mawaziri, tuna wabunge. Malengo haya ya kwetu, nia ya kufika asilimia 50, nafikiri tunaweza kufika. Tuombe Mungu tuende vizuri, maana tulianzia asilimia 20 wanawake.
Ndio.
Leo tumefika asilimia 40 wanawake wa viongozi Tanzania na wanaofanya vizuri, na tumempata mpaka rais mwanamke na anafanya vizuri, tunamuona. Kwa hiyo tuendelee vizuri, tutafikia hiyo asilimia 50 wanaohitaji wanawake.
Sawa sawa. Kushukuru sana na tumejifunza mengi pasi na shaka msikilizaji ambaye naye anaifuatilia Mamamia ya EastAfricaRadio kupitia radio yake, kupitia website, mitandao ya kijamii, amepata kufahamu nini maana ya uhuru wa Tanganyika ambao leo tunasherehekea miaka 60 yake. Asante sana kwa kuwa nasi na asante sana kwa kutupa ambacho unacho.
Asante, nashukuru sana.
Karibu tena.